Bwana Yesu asifiwe. Ni Jumapili nyingine ya tarehe 6 mwezi wa 4 2025. Jumapili safi kabisa ambayo tupo katika kanisa letu la Calvary Mission Church. Baada ya ibada tumeweza kupata wadhaa kukutana na waumini na tumefanya mahojiano nao machache ili kujua ibada imeendaje, lakini pia kushare nao maoni mbalimbali kuhusiana na ibada yetu ya leo. Karibu kusikiliza interview yetu nzuri kupitia akaunti zetu za YouTube, Instagram na mitandao yote ya kijamii. Asante sana. Habari?
Salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Hellenama.
Naam, katika Jumapili hii ya leo katika neno letu umejifunza nini?
Katika ibada hii ya leo, so far nimejifunza kitu kinaitwa ushindi pale unapomtegemea Mungu. Ukimtegemea Mungu, ukategemea maombi na nguvu zake na katika utendaji wake, utagundua kwamba ushindi unaopata ni mkubwa kuliko ushindi unaotegemea ukiufanya wewe bila kumshirikisha Mungu.
Kwa wale wapenzi watazamaji ambao wanakuangalia katika akaunti zetu za mitandao ya kijamii, unawaasa nini hasa katika kushiriki katika ibada kikamilifu?
Ukikaa ukafikiria maisha yako na ukagundua kwamba kuna baadhi ya maombi uliyaomba tu for the sake of kuomba na yametimia, utaona umuhimu mkubwa sana katika kushiriki ibada, lakini pia na kuwa imani yenye nguvu sana na unayemwamini. Na nikiongelea unayemwamini namaanisha Mungu wa mbinguni, obvious. Lakini pia kuna nguvu katika kutoa sadaka na kuna nguvu katika kusikiliza neno. So kwa yoyote anayenisikiliza, toa sadaka, sikiliza neno, hudhuria ibada, shiriki, lakini pia kuwa na moyo na matendo yaliyo safi.
Karibu sana, nadhani wewe ni mgeni katika kanisa letu.
Mimi ni mgeni.
Karibu sana katika kanisa letu na nikutakie Jumapili njema.
Asante na
Asante sana.